بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 5 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1444, jazakallahu khair. Biidhnillahi ta'ala tutaanza katika usiku wa leo kusoma kitabu Sharh as-Sunna للإمام القدوة شيخ الحنابلة وكبيرهم في عصره أبي محمد الحسن ابن علي ابن خلف البربهاري رحمه الله تعالى. الإمام البربهاري رحمه الله، جينا البربهاري نسبة إلى بربهار، وهي الأدوية التي تجلب إلى الهند. Kulikuwa na madawa kutoka zamani yakijulikana bara la Hindi kwa madawa kwa jina hili, akanasibishwa kwa hili. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Yani kielimu yeye ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Imam Ahmad moja kwa moja, al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Na hii yatutosheleza kuonyesha kuwa alikulia katika mazingira ya sunna na ilmu, na kuanzia akiwa kijana alikuwa ni mwanafunzi aliyedhihiri juu ya wenzake waliotafuta ilmu katika wakati ule, kwa hirs aliyokuwa nayo ya kutafuta ilmu, sababu alipokea ilmu yake kutoka kwa wanafunzi wakubwa wa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, miongoni mwao Sahl ibn Abdullah at-Tustari rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Abid az-Zahid, ambaye ajulikana kwa ilmu na ibada rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn al-Hajjaj al-Marwazi, al-Imam al-Faqih al-Muhaddith, sahibu al-Imam Ahmad, pia alichukua ilmu kutoka kwake. Na al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika asri yake alikuwa ndiyo Sheikhul Hanabila, ndiyo shekhe mkuu wanaorejea kwake watu wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, mpaka ikafikia al-Imam Abu Abdullah al-Faqih kusema: idha ra'aita al-Baghdadi yuhibbu Aba al-Hasan ibn Bashar wa Aba Muhammad al-Barbahari fa'lam annahu sahibu sunnah. Manzila yake wakati wake ilifikia mpaka watu wakiangaliwa na kutahiniwa kwa imam kama huyu. Imana ukimuona mtu ampenda huyu bwana, ujue ni katika watu wa sunna. Wakati wake ukimchukia huyu, ujulikana wazi huyu si katika watu wa sunna. Haiwezekani kuwa ni mtu wa sunna Kisha wachukia aimmatu sunna. Na Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alivyokuwa taja tarjama ya Imam Abu Muhammad al-Barbahari akamsifu na kusema al-alimu az-zahid al-faqih al-hanbali al-wa'idh. Kisha katika sifa alizozitaja, wakana shadidan ala ahli al-bid'i wal ma'asi, alikuwa mkali sana dhidi ya watu wa bid'a na watu wenye kufanya maovu. Wakana kabira alqadri tuadhimuhu alkhassatu wal'amma, na alikuwa na cheo kikubwa katika mujtama wakimaadhimisha alkhassa, yani bimaana viongozi na wanaovyuoni na watu wa kawaida, wakimheshimu sana. Na wanaovyuoni wamezungumza mengi kuhusu al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. كان الإمام البربهاري رحمه الله شديدا على أهل البدع والأهواء. الإمام البربهاري alikuwa ajulikana na ukali sana, na utaona wewe katika maneno yake anayozungumza hapa ndani ya hii kitabu kuwa alikuwa na shida sana dhidi ya watu wa bid'a, na alikuwa akiwachukia sana ahlul bid'a, watu wenye kuzua katika dini ya Allah. Na haya utayanusa harufu yake kwa maneno yake tu, namna anavyozungumza bid'a, na akizungumza ahlul bid'a azungumza kwa maneno makali sana. Al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari rahimahullah ameandika hiki kitabu kwa jina Sharh as-Sunnah. Na as-Sunna walikuwa wakitumia as-salaf kwa maana ya aqida ya ahlus sunnati wal jamaa, itikadi waliokuwa nayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa sisi tukimzungumza al-Imam al-Barbahari tuzungumza watu ambao waliishi katika zile karne za mwanzo huko, katika maimamu wa qurun zile za mwanzo, bimaana baada ya Imam Ahmad, wanafunzi wa Imam Ahmad, yeye akafuata. Kwa miaka imepita huko nyuma. Na maa alasaf, sababu wengi kati yetu sisi tuko mbali na kusoma vitabu vya aqida vilivyoandikwa na salaf, ndio wengi wakakosa kufahamu misingi anayotakikana kutembea nayo mtu wa sunna. Sababu hawa watatutajia misingi ya ahli sunna waliokuwa nayo ambayo hayabadiliki katika wakati wowote. Shasikia mmoja afanye istizaa, asema watu wako karne huko ya 15 bado watu wafundishana vitabu vilivyoandikwa huko na kina Imam al-Barbahari huko nyuma. La, itikadi haibadiliki, ni ile ile iliyokuwa wakati ule itakuwa wakati huu, haibadiliki. Na misimamo ya ahli sunna haibadiliki, itabakia vile vile. Ni mimi na wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat, tubakie katika sunna, lakini sunna haibadiliki, kwa vile vile. Sio kuwa ukipita wakati itabadilika, la, yabakia vile vile, sunna ni ile ile. Sasa ahlu sunna as-salafiyun wakasomesha vitabu hivi, mfano wal-allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, kama katika hii sharh ambayo tutakuwa tukiisoma. Sasa kuna mambo hapa tutakuja kuyazungumza, pengine mtu aweza kuyaona ni mageni kwake, ni kwa sababu sisi tuko mbali na kusoma vitabu hivi walivyoandika wale wema waliotutangulia. Ndiyo maana ukakuta mengi waje kuyaona washangaa nayo ni mageni, kumbe ni wewe ndio mgeni. Lakini hapo tu katika vitabu yameandikwa. Na pia wako wengi waliopita katika wale wanaodai kuwa ni watu wa sunna, lakini vitu hivi hawakuwafundisha watu wala hawataki kuwafundisha watu. Manake hata baada ya kuambiwa pia hawataki kukaribia vitabu hivi. Na wewe tizama katika mujtamaa wetu, wako watu wengi wadai kuwa ni watu wa sunna, Lakini ikija katika masala ya kusomesha vitabu vya salaf, mfano wa Usulu Sunna lilimami Ahmad ibn Hanbal, Sharh Sunna lilBarbahari, Sharh Sunna lilMuzani, Usul I'tiqad Ahli Sunnati wal Jamaa lilLalakai na wengineo katika wanaovyuoni ambao wameandika vitabu vingi vinavyozungumza i'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa, utakuta wako mbali navyo, kwa sababu sasa hivi ukianza kusoma hapa, ikiwa wewe huko katika misingi haya, utajiona wazi kuwa wahalifu sunna. Wengi wakidhania kuwa sunna ni mtu asimame aanze kupinga maulidi na itima. Mtu wa sunna yule, kwa nini apinga maulidi yule? Sunna ni pana kuliko hivyo unavyofikiria. Pengine hapa ni kweli apinga uzushi huu, lakini amejaa na uzushi mwingine na hajui kama katika uzushi. Kwa mfano, ni wangapi katika wanaodai kuwa ni watu wa sunna lakini ni mijitu ya maandamano, kupiga makelele mabarabarani na kuleta fujo na kuharibu amani katika mujtamaa? Wangapi? Lakini yule yule adai yeye ni katika watu wa sunna. Sasa ukirudi kusoma, je, sunna hivi ndiyo ilivyo? Iko mbali kabisa na vituko anavyofanya. Lakini yule yule aone yuko katika sunna hivi, kumbe ana chembe chembe nyingi za ukhawariji, lakini habari hana. Sasa vitabu kama hivi, alhamdulillah, Allah amevijalia vipo katika umma, vimebakia mpaka leo kuanzia karne hizo. Ni juu yetu sisi wanafunzi sasa tujifunze, na tena si kusoma tu na kutabikisha mafunzo haya katika maisha yetu, kwa sababu hatuwezi kufaulu sisi leo isipokuwa kwa kile kilichowasababisha wale wa mwanzo kufaulu. Hakuna kitakachosuluhisha hali ya huu umma leo isipokuwa kile kilichowasuluhisha wale wa mwanzo, kama alivyosema Imamu Ahmad, lan yusliha hadhihi au akhira hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Kile kilichowatengeneza wale wa mwanzo ndio kitasaidia kutengeneza hao mwisho. Na kitu gani ambacho kimewatengeneza wale wa mwanzo? Ni mafunzo aliyowaachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaacha katika njia nyeupe kabisa, usiku kama mchana wang'aa, hakuna anayepinda na kuiwacha hii njia isipokuwa yule aliyeangamia peke yake. Ni mwenyewe anataka kuangamia, lakini ukiitaka njia amekuachia mtume wako sallallahu alaihi wasallam nyeupe kabisa, iko wazi hivi, wewe fuata tu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi fuateni tu, fuateni tu nyinyi, msizue katika dini ya Allah, nyinyi fuateni, mmetoshelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuuacha huu umma kuwa wahitajia jambo katika dini ambalo hakuwafundisha katika kheri. Hakuna kheri isipokuwa amewaongoza katika ile kheri, na hakuna shari isipokuwa amewatahadharisha kutokamana na ile shari. Njia nyeupe ifuate tu. Na aya zinazotuelekeza katika jambo hilo ni nyingi katika kitabu cha Allah, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazopeleka huko ni nyingi, na tutakuwa tukizieleza wakati tusafiri katika safari yetu kusoma kitabu. Moja kwa moja nitakwenda katika ufunguzi wa kitabu aliyoanza nao al-Imam al-Barbahari rahimahullah. Qala al-Barbahari rahimahullah, nitasoma nas kisha nitasoma sharh Sheikh al-Fawzan ambayo itasherehesha hiyo nas.
Qala alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa manna alayna bihi wa akhrajana fi khairi ummatin fanas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda wal hifdha mimma yakrahu wa yaskhatu. Qala al-'allamah al-Fawzan حفظه الله تعالى: هذه خطبة الكتاب. Hii ndio khutba ya kitabu aliyoanzilisha nayo kitabu chake. Fabadaa bi alhamdulillah, kaanza na alhamdulillah, amalan bisunna, amefanya hivi kwa ajili ya kutabikisha sunna. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yahmadu Allah wa yuthni alayhi fi kitabatihi wa mukhatabatihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala anapoandika barua zake na anapozungumza, anapotoa mawaidha. Wa hakadha kana as-salafu as-salihu wa ahlul ilmi, na hivi ndivyo walivyokuwa wale wema waliotutangulia na wanaovyuoni. Yabdauna kutubahum bibismillahir rahmanir rahim iqtidaan bilkitabil aziz, huanza vitabu vyao wanaovyuoni na bismillahir rahmanir rahim kwa kuiga kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilhamdulillahi rabbil alamin, hii ba tusema ba kisha tusema alhamdu, pamoja na kuwa ni harfu jar, sababu ile ni maqul alqaul. Sije mtu akaja akasikia akafikiria sijui kama hii ni harfu jar, kwa hiyo badala kusoma kasra nasoma dhamma. Najua nasoma nini. Kwa mtu aweza kusema mbona huyu ba hii si ni harfu jar, na kuna jamaa huwa waangalia hiyo tu, hana kwa waangalia, najua nasoma nini. Hii tu maqul alqaul, wanukuu yale maneno vile yalivyo. Kwa hata ukiweka harfu jar pale wayataja vile yalivyotajwa na yule mwandishi. Ikiwa ni dhamma waitaja dhamma pale pale, umeelewa? Kwa hiyo asema wabi alhamdulillahi rabbil alamin iqtidaan bi fi'li an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa innahu kana idha arada an yakhtuba au yatakallama au yunabbiha ala shay'in yahmadu Allah wa yuthni alayhi. Afanya hivi kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitendo vyake mwenyewe. Alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akitaka kuhutubu au kuzungumza au kutanabahisha chochote kile, mwanzo humhimidi Allah na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yubayinu ma yuridu bayanahu alayhi salatu wassalam, thumma yubayinu ma yuridu bayanahu alayhi salatu wassalam, kisha baada ya hapo hubainisha kile anachotaka kukibainisha alayhi salatu wassalam. Falmuallifu nahaja hadha almanhaj muqtadiyan biman salafa wa huwa albuda'atu bilhamdulillah. Kwa hiyo mwandishi hapa akafuata huu mfumo akiwa awaiga wale waliomtangulia kwa kuanza na alhamdulillah. Wa maana alhamdulillah, nini maana ya alhamdulillah? Asema ay jami'ul mahamidi lillahi azza wa jalla, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayestahiki kila sifa njema. Alhamdu huwa almadhu wathanau ala almamduhi, kusifu, kumsifu yule unayemsifu ambaye fallahu jalla wa ala yuhmadu lidhatihi wa yuhmadu liasmaihi wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni msifiwa anayesifiwa kwa dhati yake na kusifiwa kwa majina yake na kusifiwa kwa sifa zake. Wa yuhmadu subhanahu ala af'alihi, kama vile Allah yuwasifiwa kwa sifa zake nzuri, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asifiwa Kwa matendo yake mazuri. Falahu jami'u anwa'i alhamdi, Allah subhanahu wa ta'ala kila aina ya sifa njema ni yeye basi anasifika nazo. Lianna jami'a an-ni'ami minhu subhanahu, sababu neema zote zatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ghayruhu fayuhmadu ala qadri ma yusdi min aljamil, ama asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala atasifiwa kwa kadri ya ule wema aliyoufanya. Walakin alhamd almutlaq alkamila alshamila huwa lillahi azza wa jalla, lakini himdi ambayo haina mipaka, iliyokamilika, ambayo imekusanya kila sifa njema, kila matendo mema, ni yake yeye Allah peke yake. Fala yajuzu laka an taqula alhamdu li fulan bimaana alistighraq, haifai wewe kusema kwa alhamdu alafu ukamtaja mtu fulani katika viumbe ikawa eti sifa zote njema ni za fulani. La, hapo itakuwa ni makosa. Hadha la yajuzu illa lillah, hii haimpasi isipokuwa Allah peke yake. Kama fi alquran, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur alhamdulillahi fatiri as-samawati wal ard, na nyinginezo katika aya zilizoanza na kumhimidi Allah na kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki kuhimidiwa. Ama an taqula ashkuru fulanan au ahmadu fulanan ala kadha wa kadha, ama kusema kuwa namshukuru bwana fulani au namshukuru bwana fulani kwa ajili ya jambo fulani, bimaana takhsis ash-shay'i alladhi min ajlihi hamadtahu au shakartahu alayhi fala ba's. Ama ukihusisha kitu fulani peke yake, ahimidiwa kwa kitu hiki peke yake, hapa haina neno, sababu ni kile kitu kweli amekifanya. Lakini ama an taqula alhamdu li fulan fahadha la yajuzu illa fi haqqi Allah ta'ala. Huwezi kusema alhamdu li Muhammad ama li Ali ama li Ahmad, la, alhamdulillah faqat peke yake, yeye ndiye anastahili kila sifa njema. Ama binadamu aweza kuhimidiwa kwa jambo fulani alilolifanya hasa, akahusishwa kwa lile jambo. Wa lafdhu aljalala Allah ismun min asma'ihi ta'ala. Hii lafdhu aljalala Allah ni jina katika majina ya Allah, a'rafu almaarif. Hakuna jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala lajulikana zaidi kama hili jina nani? Allah ndio linalojulikana zaidi. Wa maanahu almaluhu alma'bud, maana yake ni yule anayeabudiwa. Lianna aluluhiyya maanaha alubudiyya, aluluhiyya maana yake ni alubudiyya, yule anayeabudiwa, anayechukuliwa kuwa yeye ndiye Mungu wa haki peke yake. Wa huwa ismun la yutlaqu illa ala Allah, na hili jina Allah hakuna mwingine yeyote ashaitwa nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walam yatasamma bihi ahadun ghayra Allah abadan, hakuna mtu yoyote aliyejiita hili jina isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala abadan. Hatta aljababirata walkafarata walmalahidata ma minhum ahadun samma nafsahu Allah, hata wale majabari kuffar waliopotea kabisa, hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kujiita yeye nani ni Allah. Firaun ma qala ana Allah, Firaun mwenyewe hakusema ana Allah, anasema nini? Wa inma qala ana rabbukumul a'la, hakusema ana Allah. Fahadha ismun khasun billahi azza wa jalla, jina khas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu watakujidai wao ni Allah, hamwajui hao. Wajua bwana mmoja aitwa Al-Hallaj, Sufi huyo. Hallaj alikuwa akisema, akivaa jubba kisha akisema ma fil jubbati illa Allah, ma fil jubbati illa Allah, hakuna ndani ya hii jubba isipokuwa Allah, yani yeye ndiye Allah, Allah yuko ndani yake. Itikadi ya wahdatul wujud.
Msinifungulie macho hapa, ni kweli, msione nasingizia. Wallahi wa billahi wa tallahi, Hallaj asema maneno, asema ma fil jubbati illa Allah. Na masufi wa leo wachapisha vitabu vyake vina maneno ya kufru haya tunayoyasema. Kwa sufi yoyote akwambia, lakini sisi tuliosema hivyo, lakini nyinyi mkubali mkukiri. Hebu waambieni watu kuwa Hallaj alikuwa zindiq na aliuawa kwa sababu ya kufru alikuwa nao. Semeni hivyo. Hawezi kusema. Wao wamkubali ni wali. Anamshinda Firaun, Sheikh, kwa kufur. Hadha tafawaqa ala Firaun. Firaun akusema hivyo kuwa yeye ndiye Allah, hakufika hapo. Yani huyu ni kama mwambie Firaun, wewe bado mtoto, ngoja nikuonyeshe mimi mwalimu wako. Hawa zungumza hivyo. Allahu almusta'an. Na kuna zaidi ya haya, kuna wengine mpaka waitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya viumbe duni kabisa, viumbe duni kabisa. Wasema Allah yuko hululia, wale na ashabu wahdatul wujud wasema Allah yuko kila ndani ya kila kitu, halla fi kulli shay, kwa kile unachokiona ni Allah. Kwa mpaka akiona, waliyadhu billah, naqilu al-kufr la yakfur, walikuwa mpaka mwisho akisema fa subhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi. Kisha hao jamaa wakiambiwa, lakini haya maneno si ya kufru haya walikuwa wakiyasema bwana, sema kana fi sukri dhikri, alikuwa amtaja Allah mpaka mwisho kama amelewalewa hivi, ndio maana alikuwa akitamka maneno kama basi semeni mmakosa, haya maneno ya kufru hayafai. Turudi hapa, wa rabbil alamin. Ar-rabb ma'nahu al-maliku al-mutasarrifu, ni mfalme anayepeleka mambo anavyotaka yeye. Wal alamin jam'u alam wa huwa jami'u al-makhluqat. Alamin ni wingi wa neno alam, maana yake ni walimwengu, viumbe wote. Wallahu huwa rabbuha wa khaliquha wa mudabbiruha wa ma'buduha wa ilahuha, na Allah ndiye Mola wao mlezi, muumba wao, anayewapelekea mambo yao anavyotaka yeye, ndiye wanayemwabudu, ndiye Mungu wao wanayemwabudu kwa haki peke yake. Qawluhu alhamdulillahi alladhi hadana lilislam. Alislamu akbaru ni'matin, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake kwa fadhila zake na ukarimu wake, basi neema kubwa kabisa ni neema ya Uislamu, hakuna mfano wake. Neema kubwa ikiwa Allah amekupa neema ya Uislamu, wallahi amekupa neema kubwa kuliko neema yote ile. Alhamdulillah. Qala ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah ameiridhia dini ya Uislamu, tena ameikamilisha. Sasa wewe Allah na mimi ametuongoza katika dini iliyo kamili, haina upungufu wowote, ambayo Allah ameiridhia. Lakini atakaofahamu kitu kimoja, Uislamu ulioridhiwa na Allah ni ule Uislamu ambao hii aya iliteremka akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, si Uislamu wote. Ule Uislamu ambao Allah ameteremsha hii aya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ule Uislamu waliokuwa nao ndio Uislamu uliokusudiwa hapa, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hiyo dini iliyokamilika itakuwa ni ile aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ile ndiyo dini iliyokamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema ya dini iliyotimia ni ile aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waraditu lakumul islam dina, na Uislamu ambao Allah ameuridhia ni ule Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sasa sisi tujitizame, je, Uislamu wetu ndio huu ambao ulioteremshiwa ile aya?
Ndio Uislamu wetu sisi. Ikiwa si huo, turudi nyuma tuangalie ulikuwa vipi Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wewe ujipambe na Uislamu ule, ndio uingie katika hii neema kubwa Allah aliyokupa. La sivyo, waweza kuwa uko katika Uislamu, lakini Uislamu ambao una mambo mingi ambayo hayamo katika dini ya Allah, ikawa Uislamu wako una dosari. Lakini hakuna neema kubwa kama Allah kukujalia wewe kuwa Muislamu. Fabil islami tammat an-ni'matu 'ala almuslimin, kwa huu Uislamu ndio imetimia neema kwa Waislamu. Wallahu jalla wa ala yaqul qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Fadlullah huwa alislam, waambie kwa fadla ya Allah ambao ni Uislamu, wa birahmatihi, warahmatu hiya alquran, na rehma ya Allah ni hii Quran iliyoteremshia. Falyafrahu bilislami wa bilquran, basi na wafurahie na wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kufurahia neema ya Uislamu na neema ya kuteremshiwa Quran. Qala hafidhahu Allah, wa hadha fihi al-i'tirafu minka بأن الفضل لله في هدايتك للإسلام وبإرشادك إليه وتثبيتك عليه، فهذا فضل من الله لا بحولك ولا بقوتك، وإنما هو توفيق من الله سبحانه وتعالى، فهو الذي هداك. Sema hapa munakukiri kutoka kwako wewe Muislamu kuwa fadla ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kukuongoza katika Uislamu. Fadla ni yake yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wako watu wengi wana akili kuliko sisi. Kuna wengine madaktari haujua mwili wa binadamu kisawasawa, aweza kumfanya mwanadamu operation ikafaulu, lakini huyo huyo mwenye akili hiyo akimuona ng'ombe amsujudia. Kule India asujudia sanamu, sanamu bwana alisujudia, aliabudu. Ana akili katika mambo ya kidunia kuliko mimi na wewe. Aweza kuwa mfanyibiashara mkubwa, anayeendesha makampuni kadhaa, ana akili kubwa sana ya biashara, lakini huyo huyo unayemuona hivyo aenda kuabudu sanamu. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza katika Uislamu, si uwerevu. Asema hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekuongoza wewe katika Uislamu, akakuelekeza katika Uislamu, tena akakupa thabat, ukawa imara katika Uislamu, umebakia katika dini yako. Hadha fadlun min Allah, hii ni fadhila kutoka kwake yeye Allah peke yake. La bihaulika wala biquwatika, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako. Wa innama huwa tawfiqun min Allah subhanahu wa ta'ala, ni tawfiqi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahuwa alladhi hadaka, yeye ndiye aliyekuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Watakikana kila wakati umshukuru, alhamdulillah, kwa Allah amekuongoza katika kuijua haki na kisha akakujalia Muislamu tena katika Ahlus Sunna. Allahu akbar. Na ndio maana Imamu Ahmad alikuwa akimsikia alhamdulillah ala ni'mati alislam, amwambia wasunna, na kukuongoza katika sunna, kwa sababu hata pia katika miongoni mwa Waislamu ni wangapi ambao wameikosa neema ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wadhania kuwa kile wanachokifanya ni bora kabisa. Wewe hujaona mtu wewe ukazungumza naye akajua kuwa ni watu wa sunna, akashika kichwa, huyu mtu mbaya sana, Wahabi, wampotea kabisa. Akajiona yeye yuko katika uongofu, maskini yuko katika bid'a pengine ya kuabudu mpaka maiti na makaburi, lakini haoni. Wayahsabuna annahum muhtadun.
Na jahal alikuwa nayo maskini na upotofu alikuwa nao, adhania kile alichonacho ni uongofu. Wangapi wangapi akikutizama kutizama na jicho la kukuonea huruma wewe kumpotea, kumbe maskini hajui shekhe, afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Ile hali yake mbaya yeye amepambiwa na shetani akaiona ndiyo nzuri kabisa. Waweza kuona watu wamepanga laini hapa msikitini, 1, 2, 3, 4 usiku bwana, ho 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 ho, hivyo hop hop hop, kelele kweli kweli msikitini, kelele, watu wapiga kelele msikitini usiku mzima. Na huku upande wa pili wale wanaonyeshwa vidole mawahabi wale wabaya, pengine wako katika qiyamul layl, labda Ramadhani, waswali salati tarawih, imamu wasalisha swala, watu wameketi nyuma na khushu', waswali wamaliza swala yao, kisha yule analia ho ho, anyosha kidole kwa mwenzake ambaye yule mpotofu yule, wapi na wapi, aina thara min athuriya, mtanga wataka kujifananisha na nyota, wapi na wapi shekh. Lakini ndivyo ilivyo. Shukuru Allah akikuongoza katika haki, sema alhamdulillah. Ni wangapi ambao neema hii wameikosa? Neema ya kuwa katika tauhid, neema ya kuwa katika sunna, neema ya kuchukia uzushi katika dini, neema ya kuichukia shirk katika ibada. Wengi habari hawana. Alhamdulillah, hii ni neema. Qala walidhalika yaqulu ahlu aljannati idha dakhalu aljannata yawm alqiyama, na kwa sababu hiyo watu wa peponi, nasallallahu an yaj'alana minhum, siku ya kiyama watakapoingia peponi watasema nini? Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Sifa zote njema ni zake Allah aliyetuongoza leo sisi mpaka tukafikia hali yetu ikawa hii. Haya yote aliyotuongoza kutufikisha hapa ni Allah. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na wallahi hatukuwa ni wenye kuongoka lau kama Allah hakutuongoza, hatungeongoka. Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa fadhila zake. Qawluhu wa manna alaina bihi, ay alislamu minnatun min Allah subhanahu, Uislamu ni neema, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa fallahu la yajibu alayhi shay'un li ahad, la sivyo hakuna yoyote yule kuwa Allah ana jambo ambalo ni wajibu yeye amtekelezee. Neema yoyote ulionayo ni fadhila kutoka kwa Allah, neema ya Uislamu, neema ya siha, neema ya Allah kukujulia katika riziki, neema ya kukupa afya yako ikawa nzuri. Hizi zote ni neema tu, pamoja na kuwa wengi wetu kwa ule wingi wa neema za Allah alizotupa mpaka tujisahau. Aamka mtu akifungua friji yake ana kila anachokihitaji, siku hiyo atakula vizuri na nini, aona ile ni haki yake. Lakini wallahi lau kama angejua namna gani Allah amfadhili yule mja, na hili atalijua pale anapoikosa ile neema, atajua kumbe kuna wengine hawana, yeye Allah amemfadhilisha. Wa innama huwa yatafaddalu ala ibadihi bilislami wa binni'ami wa bilafiyati wa bilarzaqi, Allah ndiye anayewafadhili waja wake kwa Uislamu, kwa neema mbalimbali, akawapa afya, riziki, zote hizi kutoka kwake. Qawluhu wa akhrajana fi khairi ummatin, akhdhan min qawli ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa nyinyi ndiyo umma bora kabisa uliotolewa kwa watu. Kwa nyinyi ni wabora kwa watu wote ulimwenguni, ummati Muhammad. Faqawluhu kuntum hadha khitabun lilmuslimin, hapa Allah wazungumzia Waislamu. Khaira ummatin ay khaira al-umam, ndio umma ulio bora kabisa, ummati Muhammad. Wal ummatu al-muradu biha al-jamaa, kundi la watu tu umma. Khaira ummatin ukhrijat linnas, qala ta'ammal qawluhu linnas, hebu zingatia hili neno linnas.
Fa khairu hadhihi al-umma la yaktasiru alaiha, ule ubora na ile kheri ya huu umma haisimamii kwa wao peke yao, wa innama yataadda linnas, bali kheri yake yaenea mpaka kwa watu wengine. Fi da'wati, katika kuwalingania watu kwenye Uislamu, waljihadi na jihad, watta'lim na kuwafunza watu ilmu, walirshad na kuwaelekeza watu. La yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi wa yatruka al-akharin, haitoshelezi mtu ajifunze yeye nafsi yake kisha atendee kazi ile ilmu nafsi yake kisha awaache wengine wapotee shauri zao. Bal la budda an yanshura ad-da'wa wa yanshura al-ilma wa yanshura al-khayra wa yad'u ila Allah wa ya'mura bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Ni lazima, haitoshelezi yeye kujifunza na kufanyia kazi peke yake awache wengine, lazima aeneze da'wa baada yeye kusoma, akafanyia kazi ilmu yake, awalinganie na wengine, aeneze ilmu, aeneze kheri, asipimie watu ilmu. Wako baadhi ya watu wallahi, mwalimu hataki yule mwanafunzi wake jambo fulani ajue ili abakie kila siku yuko juu yake. Wako watu wa namna hiyo. Si walipita. Kilipita kipindi ikawa ilmu haisomeshwi watu wa tabaka fulani, ni hawa ndio wanaosomeshwa ilmu peke yao. Na wenyewe wasema tulikwenda Sheikh Abdul Fadhl, tulikwenda ziara katika visiwa vya Lamu, ama wasema Amu ama Lamu, almuhimu wale ambao wajua wataelewa, kwa ajili ya kutafuta tarehe ya wanawavyuoni waliopita katika kanda hili la pwani ya Kenya na Tanzania, bila ya kutizama kuwa ni mtu wa sunna ama si mtu wa sunna, tunataka kujua tu nani. Na ilikuwa ni bahthi aifanya Sheikh Abdul Fadhl jazakallahu khairan. Tukaenda pamoja kule, na wakati ule alikula hawatufahamu watu kule. Kumbuka mimi nilivaa kikoi na fulana yangu hivi na kofia hivi hivi, na mwenzangu na kanzu yake. Kiulizwa mimi naitwa Abdullah, natoka Hadhramut, si kweli? Na mwenzangu aitwa Abdullahi Qasim, mja wa Allah Qasim, naitwa hivyo. Kwa hakuna mtu atujua. Tukaenda kule, alhamdulillah, tukapata information nyingi kuhusu wale wanaovioni waliopita wa zamani na mambo mengi sana. Kuna mwanachuoni mmoja tukaelezewa tarehe yake, kama sikukosea mimi, aitwa Mwinyi Abud, jina hilo. Aliwahi kuja hapa Mombasa, lakini asili yake kutoka visiwani, sikumbuki ni kisiwa gani, lakini kutoka visiwani kule kama sisi huko, yani sehemu za huko, yani visiwani. Wakasema huyu aliwahi kupigwa vita na wenzake. Kwa nini? Kwa sababu kama nitakuwa ninakosea katika tarehe itakuwa ninadanganywa na hao tulikwenda kwao. Lakini wakasema huyu ndiye mtu wa kwanza aliyekwenda kuisomesha ilmu kwa watu wengine. Ilikuwa ilmu imezuiliwa kuwa ifundishwe kwa watu fulani peke yake, yeye lakini akatoka sema la, bali nitaifikisha kwa watu wote, yule anayetaka kusoma aje asome. Akaja hapa Mombasa akaanza kusomesha. Sasa si jambo ambalo lafichwa, ilikuwa ni kweli. Hii ilmu ilikuwa katika tarehe, wasema yasomeshwa watu fulani peke yake, wajulikana, ili wabakie hili tabaka lina elimu na tabaka hili libakie katika ujinga. Sio mafahamu, sitaki kuingia into details sana, si maudhui yangu hii.
Lakini najaribu kuambia kuwa si jambo ambalo liko mbali kuwa kuna baadhi ya watu hii elimu waificha, ni kama waitumia ni silaha kwa ajili ya kuwatumia wale watu wa tabaka la chini yao. Na kama kuna kitu cha wakera mno ni watu wa sunna kuwa wafundisha kila kitu, mpaka wewe ndio utakimbia, labda ukimbie wewe, lakini mwalimu mtu wa sunna kila unachokitaka atakufundisha ambacho yakijua na ilmu ambayo ni ya kisheria. Usije ukasema nitakufundisha uchawi hapa. Elimu ambayo sheria imekubali kufundisha itafundishwa, alhamdulillah. Na hii ni katika neema Allah alizotupa. Hivi mwafikiria ndugu zanguni, mshawahi kufikiria kwa mfano hii da'wa ya ahli sunna, ad-da'wa salafia, ingelikuwa leo haikufika hapa kwetu, sisi tungelikuwaje sisi? Hebu tusemeni ukweli, tungekuwaje sisi? Wakati sisi tukiona sunna ni vurugu, sunna nkupigana bakora, sunna kufanya maandamano, kuua watu, sio kujilipua mabomu, ndio sunna hiyo. Watu wakiona hii ndio sunna hii. Na ndivyo tulivyokuwa. Mmoja akataa hapa, sema si hivyo. Hata ipikia ilikuwa onekana sunna wakati wa tisinat, watu wana sunna. Yani ingelikuwa leo nafikiria sijui tungekuwaje. Yani ushawi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Watu walikuwa mbali Sheikh, hawafahamu sunna. Watu wakipigana mabakora misikitini, wallahi alazim, sisi nakumbuka watoto tuwasikie hizo habari mara ngapi, waambiwa hao ndio watu wa sunna, watu wa sunna wana bakora hao, ndio waambiwa hao watu wa sunna kazi yao utandika chara za watu bakora tu, sunna. Sasa sisi tukiona ule uhuni ule ndio sunna. Sasa leo imekuja ikafahamika kuwa kumbe si hivyo. Sasa wale waliobakia kule sasa wenye zile kutukutu kule wawafanyia uadui wale wanaowalingania watu sasa katika sunna yenyewe ya kisawasawa ni hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fadhila kubwa sana. Hasa mwanzo watu walikuwa wakisema hii dawa gani? Kumbe sisi ndio tuko nyuma. Sisi tuko nyuma, si katika mambo ya dini tu, hata katika mambo ya kidunia. Yani nchi nyingine zilizoendelea kuna vitu labda vishatumika zamani, vikiletwa kwetu vionekana mvipya. Nazungumzia upande wa dunia. Kumbe watu washasonga mbele zamani. Alhamdulillah, tulivyoletewa treni hapa ilikuwa bado tutumie treni chu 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 chaka chaka poko poko, mkaletewa sasa electronic ile SGR bwana, si wafurahi. Kumbe sijui sishatumika nchi gani kama hizo zamani. Watu wako kwingine sasa, watu wako daraja nyingine, lakini sisi ndio maisha yetu, tuko hivyo sisi Afrika huku kila kitu mwisho, mpaka dini. Sasa waweza kumwona mtu akwambia hiki ni kitu kipya, si kipya, kumbe watu zamani wafuata, zamani watu wafundishana ilmu, alhamdulillah. Na watamka wale ambao Allah aliwapa neema ya kwenda kusoma wakati ule katika miji ya Madina, katika miji ya Makka, wasema ilikuwa sisi tukiwaona wale walimu wetu wakusomesha hivyo, lakini tukirudi kwetu sijui kwa nini hatukulingania katika hilo jambo. Kuna wengine sasa sijui kwa nini. Mmoja katika ikhwa wasema walitoka da'wa wakaenda mahali wakakuta khirij wa jamia katika jamiat za mamlaka hafanyi da'wa yoyote, ankat. Alipomaliza muhadhara kaitwa afanye taaliq, asema sijui tuna balaa gani sisi. Haya mazungumzo aliyozungumza nakumbuka mashehe wetu kule wakitufundisha, lakini hatukuwafundisha sisi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi. Wayad'u ila Allah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, kuwalingania watu kwa Allah, kuamrisha mema, kukataza maovu. Fayakuna udwan amilan fi mujtama'i almuslimin, uwe ni kiungo chenye kufanya kazi, Kilicho na uchangamfu baina ya Waislamu. Na huu ni wito kwa kila mtu wa sunna, hasa sasa hivi. Kuna vijana mashallah, si kwa yeye amesoma sana dini, lakini ana elimu haya makompyuta, simu akiingia ndani yake ajua kila kichochoro kule ndani. Sasa badala ya kutumia ujuzi wako kwenye upuzi, ungelikuwa utumie ujuzi wako katika kueneza ilmu. Tumia ule ujuzi wako Allah aliyokupa, eneza ilmu, na wewe pia una mchango wako, wapata thawabu zako. Mimi naweza kuupload kwa mfano darasa kwenye YouTube, tachukua zile durus, nifungue channel yangu, nianze kuweka zile durus, watu wakisikiliza nitapata thawabu, zile darasa zasikilizwa kule. Watu waingia kwenda kufanya upuzi, sio kwenye ma Facebook ma nini ma TikTok huko kwenye balaa. Wewe sasa peleka kheri, tumia hii nafasi, kama Allah amekupa ilmu ya hilo jambo, peleka kheri kule. Zahimu ahla albatili, si wale watu wa batili watambua, na wewe wawasukuma kando huko na haki waidhihirisha huko. Changamka katika upande wote ambao wewe waweza kuchangia, changia katika kheri, angalau uwe ni kiungo ambacho kimefanya kitu katika umma. Basi wakaa tu hivi hivi bwana, washindwa na kurabu bwana. Kurabu pia nitufundisha kuzika bwana, wewe washindwa. Fab'atha Allahu ghuraban yabhathu, akatajwa mpaka kwenye Quran kwa kazi kubwa aliyoifanya, amfundisha mwanadamu bwana kuzika. Washindwa bwana chungu, anzungumza maneno mazuri, akatajwa katika Quran. Qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum. Washindwa na ndege Hudhud, amewacha athari, akatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, akaja na habari kubwa za kuitetea tauhid na kuipiga vita shirk, akatajwa katika kitabu cha Allah. Wewe unkaa wachati tu, achati tu na upuzi basi, ambapo ungelitumia nafasi ile katika kueneza ilmu, kueneza kheri. Tumia nafasi, usiiache. Si lazima wajishekhe kubwa ndio uweze kueneza kheri. Waweza kukata faida katika maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ukatuma watu wakasikiza kupata faida, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani na wengineo katika wanaovyuoni wa sunna, Sheikh Al-Fauzan. Ikiwa ni Kiswahili ukachukua makta ya darsa ukakata faida ukatuma. Ya akhi, huwezi kujua ni nani Allah aweza kumjalia hidaya kupitia hayo maneno utakayoyaeneza, ikawa wapata thawabu kwa kila anachokifanya yule mtu mpaka kufa kwake. Na hapa Sheikh Al-Fawzan fayakunu udwan amilan fi mujtama'i al-muslimin. Faqawluhu ukhrijat lin-nas ma'nahu ma ukhriju li anfusihim faqat, umma huu haukutolewa kwa ajili ya nafsi zao peke yao basi, la, wa innama akhrajahum Allahu linnas. Sisi bwana tumetolewa kwa watu, hiyo tueneza kheri, tuueneza Uislamu, tuwalingania watu katika Uislamu kwa tabia zetu na kwa maneno yetu, tuwalingania katika Uislamu. Qawluhu fanas'aluhu at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-insanu yas'alu Allah ath-thabat, mwanadamu daima atakikana amuombe Allah amthibitishe katika haki. Walau kana ya'rifu al-haqqa wa ya'malu bihi wa ya'taqiduhu fala ya'manu an yazigha wa an yuftana. Hata ikiwa alingania katika haki, aijua haki, aitendea kazi, aitakidi haki, lakini asiaminishe kuwa hawezi kupinda, asiaminishe kuwa hawezi kuingiliwa na fitna. Bi an ta'tiya fitanun watajtahu, zikaja fitna zikamfyeka huyo, akachukuliwa na zile fitna. Wayadhilla an sabilillah, kapotea katika njia ya Allah, waliyadhu billah. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallam aomba hii dua, mimi na wewe tutatakikana kila wakati tumuombe sana Allah atupe thabat. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaq.
وقال الخليل عليه الصلاة والسلام في دعائه: wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, niepushe mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ewe Mola wangu mlezi, hao wamewapoteza wengi sana katika watu. Khafa ala nafsihi, Ibrahim alijiogopea nafsi yake kutokamana na shirki ya kuabudu masanamu. Shekhe hapa kaleta faida kubwa, akasema wa hakadha kullama qawiya imanu linsani billahi fa innahu yakhafu wa la ya'manu alfitan. Kila mja imani yake ikiwa na nguvu zaidi katika kumwamini Mola wake, ndivyo anavyojiogopea zaidi kutokamana na fitan. Haaminishi kuwa yeye atasalimika, bali ajiogopea nafsi yake. Wala yuzaki nafsahu, wala hajitakasi nafsi yake, bali yasalu Allah thabat, bali amuomba Allah ampe thabat. Wapi na wapi maneno ya wanawavyuoni wa sunna ambayo wameyategemeza katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno ya wanaolingania katika uzushi, duatun ala abwabi jahannam, wanaowaambia watu kuwa huu umma huu hauwezi wewe kuingia kwenye shirki, wacha kuogopa ogopa. Ndivyo ilivyo, kile imani yako ikiwa dhaifu huwa namna hiyo. Lakini wale wenye imani zaidi ndio wanaojiogopea zaidi. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mpaka katika amali zao pia wafanya mema na waogopa yasije yakarudishwa yale mema yasikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukamuona mjinga aweza kupata nafasi, pengine amekwenda haram akaswali siku tano, basi zile swala tano kwa mfano Makka pale, kisha akatoka akasema 5 times 5 25 times 100,000, mimi nina 2.5 million, kwa hivyo naweza kukaa nsiswali hivi kama mwaka hivi. Huyo mjinga, huyo mjinga. Hiyo ni dalili ya wazi kuwa hata zile swala zako hazikukubaliwa. Sababu lau kama ingelikuwa zimekubaliwa zile ibada zako, ungelifanya nini? Ungeliendelea. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Na katika alama ya kuwa ibada yako Allah ameikubali ni kuwa kila unapofanya ibada, ile ibada yazaa jema jingine, na jema lazaa jema, na mema yaendelea namna hiyo. Sasa na kuachia huyu, na kuna wale ambao akishakuwa wali aambiwa yeye sasa haswali tena, kana la yusalli, huyu alikuwa aswali, wali huyo. Wakati Isa alayhi salatu wassalam alivyokuwa mchanga azungumza haya maneno, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Mtume huyo sasa, maadamu niko hai, Mola wangu amenihusia swala na zaka maadamu niko hai. Na sisi tusoma kila siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mpaka siku zake za mwisho, aletwa abebwa aje kuswali. Walii wako wewe mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliswali mpaka mwisho wa maisha yake alayhi salatu wassalam, aje kuwaswalisha masahaba kwa kukaa, kwa ule uzito wa maradhi aliyompata mwisho wa maisha yake alayhi salatu wassalam. Afa aondoka duniani asema as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum, awakumbusha Waislamu kipenzi chako akukumbusha swala kabla hajaondoka duniani, as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum. Kisha mtu aje kwambia yule wali bwana ashafika kiwango yeye haswali. Sheikh Abdul Razzaq aeleza mmoja asema, sijui nani amweleza kuwa alikuwa amekwenda nchi fulani dawa, ikawa kila akipita enda msikitini akirudi amkuta bwana mmoja amekaa kando pale, haendi kuswali, yuko pale daima. Akauliza mwisho yule bwana, mbona simuone akiinuka kama si Muislamu yule? Ambiwa yule wasema watu hapo yule wali. Kwa nini? Asema amweka nadhiri yeye amswalia mtume tu, atakuswali haendi, yuko pale. Angalia shetani anavyochezea watu. Ati yeye ankaa pale, kazi yake yeye amswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, lakini haswali. Sijui muelewa. Naitwa nani huyo wali? Turudi hapa. Mtasema bwana washambulia sana, lakini si ndio ilivyo. Tunyamaze pia. Lazima tuambie watu Wa makosa makubwa. Time tumalize. Qala وهكذا كلما قوي إيمان الإنسان بالله فإنه يخاف ولا يأمن الفتن ولا يزكي نفسه بل يسأل الله الثبات وحسن الخاتمة دائما وأبدا، دائما وأبدا. Ukila ukiswali muombe Allah akupe husn الخاتمة, muombe sana hilo. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bas, nenda utakapokwenda we, lakini ondoka duniani ukiwa Muislamu, ushafaulu wewe. Alhamdulillah, ondoka ukiwa Muislamu. Basi na hili lataka umuombe sana Allah, kwa sababu aliyekuwa hai hatuaminishi kuwa atabakia vile vile. Hata hadhari mwanamsemo mzuri asema alhayy yinqlib, maadamu uko hai waweza kufanya nini? Waweza kupenduka tu hivi, waweza kupenduka Sheikh. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam daima akiomba hiyo, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Na hii ndio dua uifanye, uiombe kila unaposwali, muombe Allah hii dua, muombe Allah sana. Na katika swala zako za sunna kwenye sujud muombe Allah akupe thabat katika dini yako. Qala wa yakhafu min su'il khatima. Kwa hivyo amuomba Allah thabat, ampe husn khatima kila wakati aomba hilo, na ajiogopea nafsi yake mwisho mbaya. Wayakhafu min alfitan, na aogopa fitna. Wayakhafu min alzaighi wadhalal wa min duati su, na ajiogopea nafsi yake kupinda na kupotea, na ajiogopea nafsi yake walinganizi waovu wanaolingania watu katika bid'a na katika shirkiyat na katika maasi, waliyadhu billah. Qawluhu والحفظ مما يكره ويسخط، أي فيوفقنا لما يحب ويرضى من الأعمال والأقوال والاعتقادات، ويجنبنا ما يسخطه من الأقوال والأعمال والاعتقادات، فهو الهادي سبحانه وتعالى، وهو الموفق، وهو الدال والمرشد. Sema tumuomba Allah atuwafikishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia katika matendo, katika matamshi, katika itikadi, na atuepushe na yale yanayomkasirisha katika matamshi, katika matendo na itikadi, kwani yeye ndiye mwenye kuongoza, yeye ndiye anayemwafikisha mja wake anapotaka, na yeye ndiye anayemwelekeza katika usawa. Huu ulikuwa ni utangulizi. Kuanzia kikao kitakachokuja insha Allah, idha ahyana Allah, tutaanza na kauli yake i'lamu anna al-islam huwa as-sunnah was-sunnata hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar biidhnillah. Hapo ndo tutakapoanzia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.